Shalom shalom, za Jumapili. Leo naomba niongee na wale watu ambao mmekuwa mkisumbuliwa na matatizo kwa muda mrefu na mmemwomba sana Mungu, mmelia sana, mmetoa sana, lakini hampati bado majibu ya changamoto zenu. Na mwingine anakuambia nimeshaekewa mikono sana na wachungaji, nimeshaombewa sana, nimefunga, nimetoa sana sadaka, nimetoa sana zaka, lakini sijawahi kupata majibu ya changamoto yangu. Sikiza nikwambie, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Ni Mungu ambaye anajibu yale ambayo ni ya kwake. Nikiwa namaanisha Mungu huwa anatunza maagano. Mungu huwa anajibu maneno yake. Kwa kama Mungu aliandika ni haki yako mwana wake kubarikiwa, jua atakubariki. Lakini watu wengi tunakosea kwenye namna ya kuomba. Ndio maana akasema ametupa Roho Mtakatifu atufundishe, atuelekeze namna ya kuomba. Nitakusomea Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba jambo lolote kulingana na mapenzi yake au sawasawa na mapenzi yake, Mungu atakujibu. So inawezekana kwenye shida ambayo leo nayo wewe unaomba kulingana na mapenzi yako, hauombi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana unapiga sana mark time mahali ambapo ulipo, ndio maana unapiga sana mark time kwenye maombi, unapiga sana mark time kwenye tatizo, ni kwa sababu tu hauombi kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu ni kuomba kulingana na neno lake. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ndio maana tunawa encourage watu, tunawashauri watu, penda kusoma neno la Mungu, tenga muda na neno la Mungu. Kule ndiko ziliko hazina zako, kule ndiko ziliko baraka zako, kule ndiko ziliko mafanikio yako. So kama wewe unaomba tu ili mradi umeomba, kwa hiyo umeona kitu labda Mungu mwaka huu natamani nipate nyumba. Je, neno la Mungu linasemaje kwa habari ya kumiliki?